Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango ametoa rai kwa Watanzania wote kuchukua tahadhari dhidi ya virusi vya Corona, huku akiutaja mkoa wa Kigoma kuwa na idadi kubwa ya maambukizi kutokana na kuwa mpakani. Dr. Mpango amewaagiza viongozi kuhakikisha maeneo ya kutolea huduma za kijamii kuna kuwepo na maji tiririka pamoja na watu kuvaa barakoa. Anaripoti Ali Dreams TZA, naitwa Mika Naba.
Mwezi huu kati ya tarehe 5 na 9 peke yake nchini tulikuwa na wagonjwa 471. Sasa sijui wamebaki wangapi na wameongezeka wangapi. Na Kigoma katika hizo tarehe, kati ya mikoa 10 nchini yenye wagonjwa wengi ni pamoja na mkoa wetu wa Kigoma, kwa sababu ya maingiliano pia na nchi jirani. Kwa hiyo na sisi tumo humo. Kwa hizi tarehe chache tulikuwa na wagonjwa 18. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wote, wananchi wote mfuate tahadhari zinazotolewa na wataalamu wetu wa afya. Kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni mara kwa mara. Mfanye sana ndugu zangu, ili tusaidie awamu ya kwanza na ya pili, nina hakika itatusaidia. Lakini mvae barakoa kama ambavyo baadhi yenu mmevaa sasa. Hili ni jambo la muhimu, tusifanye utani na huu ugonjwa. Unaua, unatuharibia uchumi, unatuharibia utalii na kadhalika na kadhalika. Kazi yetu kama serikali ni pamoja na kulinda afya za wananchi, na sisi tunawaomba mtusikie. Nimewataka jana viongozi wa mkoa huu katika ngazi zote kuhakikisha kwamba wanahamasisha wananchi kuchukua tahadhari na wao wawe wa mfano. Kwenye ofisi za serikali zote tumewataka waweke barakoa ili wananchi mnapoenda kutafuta huduma kwenye ofisi za serikali, asiye na barakoa asiingie mle bila kupewa barakoa pale mlangoni mapokezi. Tumeelewana ndugu zangu? Tumeelewana? Mkisikia huko simba linalia ukasema iko mbali, ni vizuri kuchukua tahadhari, lakini hilo simba hilo limeshaingia nchini kwetu. Na la mwisho katika hili, niwaombe sana viongozi wa dini na wananchi wote tuendelee kumsihi Mungu atuepushe na balaa hii.